Wakati ujio wa vyombo vya usafiri haswa pikipiki za magurudumu matatu na bodaboda vikiathiri biashara ya usafirishaji wa abiria kwa kutumia baiskeli katika baadhi ya mikoa nchini ikiwemo Dar es Salaam, katika mkoa wa Shinyanga mambo ni tofauti, ambapo biashara ya usafirishaji abiria kwa kutumia baiskeli inaendelea kushika hatamu na kuwapatia ajira wanaume na wanawake wa mkoa huo. Akizungumza na Kurasa, mmoja wa usafirishaji anayetumia usafiri wa baiskeli Bwana Malili Mabula amesema kwamba hiyo ni biashara anayoitegemea kuishi na kujenga nyumbani, huku akidunduliza kidogo kidogo ili baadaye aweze kumiliki pikipiki.
Hii nimeanza mwaka 2019. Inanisaidia kupata hela, unatuma nyumbani, unajisaidia kule nyumbani. Ina malengo ya kama ukipata 200,000 unatuma nyumbani, unakodisha heka, unaanza kulima.
Waendelee tu, kwa sababu kwa mfano riski waga ipo sawasawa na mtu ambaye anaotaka kupanda teksi atapanda teksi, mtu akitaka kupanda bajaji atapanda bajaji.
Ugumu unakuwepo kwa sababu wenzetu wanaenda kwa 200 mpaka 300, 500. Sisi tunaenda kwa buku au buku jelo. Wenyewe wakiacha na wenyewe watafuta riziki, inakuwa ni ngumu kwa sababu wote wanatafuta riziki.